Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote pamoja na Nasibu Junior. Tunafahamu NJ yuko hapa Tanzania na mambo mengi ambayo yanaendelea huko jamani. Jana bwana, kuna video ambazo zimeweza kupostiwa hapa zikimuonesha ilikuwa ni jana usiku pale kwa Diamond Platnumz, Mama Dangote alikuwa pale pia. NJ alikuwa akijaribu kucheza na babake lakini pia na bibi yake na nini, yani ni furaha kwa mtoto, unaona bwana. Kuna wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba NJ ana waogopa ndugu zake, anaogopa wazazi wake, bibi yake, anamuogopa baba yake, hayuko comfortable na nini, lakini kuna wataalamu wa mambo waliosema kwamba akizoea kila kitu kitakuwa shwari. Na kweli bwana NJ tunaona sasa hivi ameanza kuzoea, kila kitu kinakuwa ni shwari. NJ sasa hivi anaongea, anacheza, anafurahi, yani yuko kwa baba, unajua zile. Kwa hiyo sometime mtoto alikuwa siku nyingi hayuko na baba yake, kwa hiyo manake lazima akija aone mazingira mageni geni fulani hivi. Anakuja anakataa, lakini akikaa siku mbili tatu, basi unakuta mtoto anazoea kabisa. Ndio sasa hivi mtoto kashazoea, haogopi tena, hayuko uncomfortable tena, yuko comfortable, anacheza vizuri, anafurahi, yani mambo shwari shwari, au sio? So kuna video hapa ambazo zimeweza kupostiwa NJ akiwa na bibi yake, alafu hapa naona watu, kuna maoni ya watu hapa mengi sana, sijui wanasema nini hawa watu mpaka haya maoni yote yawepo haya. Sasa nadhani tuangalie hapo, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
Wow.
So many what?
3.
How many are the balls?
Look at the bird. 3, 4, 3.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema bibi naye hakai mbali na mtoto wake, bora leo kaongea jamani NJ. Kwa sababu kwamba mtoto huyu mtoto wanampenda sana. Huyu akaja akasema kwa sababu amefanana sana na baba yake ndio maana familia inampenda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila mtoto mwenyewe hana habari nao. Yeye akaja akasema pale ambapo bibi hajui Kiingereza na dogo anacheza Kizungu. Yeye akaja akasema kwamba vipi upo shogangu, aweza kupotea. Hapa naona wakaanza kujisalimia. Huyu mwingine akaja akasema ukute kwamba ukute kampeni mama arudi kwa baba, ila mtafurahi, ila nitafurahi sana. Okay. So huyu hapa anahisi kwamba hapo ukute ni kampeni ambayo iko inapigwa ili mama aweze kurudi kwa baba, kurudiana na baba. Akaja akasema hapana, Tanasha asirudi kabisa, wacha tu iwe kama hivyo. Anasema no heartbreak anymore. Huyu akasema kwamba that woman deserves to be happy. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mama yake yu wapi jamani? Akaja akasema yupo Tanzania, yupo mahotelini huko. Akaja akasema kwamba anadinywa na nani? Akaja akasema hadinywi na mtu, ametulia zake hotelini. Akaja akasema Mama Dangote alivyo na mdomo, ila kwa hapa kawa sanamu kimya. Kwa sababu kwamba damu imemkubali, kwa sababu kwamba tatizo lugha, alafu mtoto hamwamini kabisa. Kwa sababu kwamba ndo maana Esma sijamuona wifi kimdomo mdomo kwa sababu ya lugha. Kwa sababu kwamba wakuwezana na NJ labda ni mtoto wa Esma yule mkubwa, maana upole na akili wote wanazo, hao wengine ni viherehere. Wasubiri watu wa USA, watu wa South Africa SA. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kaanza kuwazoea. Akaja akasema atamzoea bibi yake, si unajua alikuwa mtoto wa mama. Kwa sababu kwamba ndo maana ameanza kuwazoea, kwamba ndio ameanza kuwazoea, but Nasibu is a disciplined boy. Akaja akasema Zuchu maskini, Sijui huko aliko ana hali gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kamzalia jembe, kwa sababu kwamba hata shobo hana, kwa sababu kwamba mtoto wa Kenya hatumii nguvu, tunapendwa bure. Kwa sababu kwamba hakuna mtoto wa Diamond Platnumz mwenye anahudumiwa vibaya, wote wanapendwa na wanahudumiwa vilivyo. Kwa sababu kwamba aliozaa nao wana hela, ndio maana hata wasipotoa wanapata matumizi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema eti bora leo kaongea do. Kwa sababu kwamba NJ wetu huyu da mtoto haishi, ni bibi tu, sio maana gani? Kwa sababu kwamba I'm happy for NJ. Kwa sababu kwamba hapo anampiga tukio Zuchu. Mwingine pia akaja akasema dogo hataki michezo ya Kiswahili, kumbe ndo maana waga ananuna. Kwamba bwana mtoto hataki michezo ya Kiswahili ndo maana waga ananuna. By the way, pia watu wanamuonea sana Hamisa Mobetto huruma. Watu wanasema da Hamisa sijui huko aliko ana hali gani, kama huyu hapa anasema, ila Hamisa awe muwazi, aseme babu wa mtoto wake wa kweli. Kwa sababu kwamba mtoaji riziki ni Allah na sio huyu, sijui anaitwaje vile. Anasema hivyo vyote ni mapambo ya dunia, tukifa tutaviacha. Akaja akasema hata kama sio wake angemstiri tu huyo mtoto, hata baba angekubali kuitwa, kwamba hata baba angekubali kuitwa. Mbona Zari Boss Lady yule wa kiume hajafanana naye kabisa, lakini mbona kakausha tu na kwamba na anahudumia kama baba. Anasema ndo kubali hata wa Hamisa Mobetto awe mtoto wako, sio poa wanavyofanya. So huyu hapa anasema hata yule mtoto wa Zari Boss Lady Nillan. Okay. Mbona naye hajafanana naye hata kidogo, lakini kakausha. Kwa sababu kwamba mtoto sio baba bwana. Wengi wanalelewa na mama na baba yupo vizuri na wanakuwa shida nini sasa? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wewe dada ndio unamuumiza Hamisa. Hamisa yuko poa tu. Ni kama vile kazaa na marehemu. Eti Hamisa kwa sasa hivi jinsi ambavyo anachukulia mambo ni kama vile anaona basi nimezaa na marehemu, no way out. Yakaja akasema huyu naye kabugi, yani baba mtu hajafanana naye hata kucha lo. Kwa sababu kwamba bado nakataa sio wa Billnass. Najiuliza shuleni anatumia jina gani? Mwambie amtuletee jina analotumia shuleni. By the way anatumia Dylan anatumia Nasibu. Anatumia Dylan Nasibu, kitu kama hicho. Mwingine pia akaja akasema kwamba ampeleke kwa babake, kila mtu anatamba na damu yake. Kwa sababu kwamba inauma, lakini hakuna cha ajabu kwa kuwa tena ni star, kwamba kwa kuwa tu ni star, lakini watu kama hao wapo kibao huku mtaani. Ni uzuri Hamisa anajiweza. Yakaja akasema kwamba atakuwa na maisha mazuri tu na afya njema inshallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa anamjua baba mtoto ila hataki kusema kwa sababu alishampandikizia muhuni ambaye aliamini atamtumia mtoto kama funguo, ila Hamisa amuonyeshe mtoto babake. Kwa sababu kwamba wazazi ndio wananyima haki za watoto. Jagwa kutoka Kenya ana pesa na kila kitu, na alisema ana kijana wake Tanzania. Kwa nini asimuunganishe na ukoo wake? Yakaja akasema kwamba Siendo aliwaambiaga vibaya eti walitaka awafulie vichupi vyao, ama maneno ya Hamisa Mobetto. Ama maneno ya Hamisa Mobetto hayo. Hamisa subiri kwanza kidogo. Kwa sababu kwamba haki mwapenda maneno maneno. Tifa kuja kwa baba yao Dylan Diamond kasema yupo naye Dar es Salaam, kumuona sio shida, but hawa wanawake wa South Africa na Kenya ndio wako mbali. Jamani, hebu weka komenti yako hapo chini. Comment ni nyingi kweli kweli, watu wanazidi kufunguka. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.